Chini ya uongozi wa Taliban ni marufuku kwa raia kusikiliza muziki, kwenda katika sinema, marufuku kwa wanawake kusoma ama kufanya kazi, na ni lazima wavae nguo zinazofunika sehemu zote za mwili kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kama haitoshi, raia wa kike chini ya utawala wa Taliban hawaruhusiwi kutoka wala kusafiri peke yao, ikimaanisha kuwa ni lazima kuwe na kiumbe cha kiume, na wanazuia mambo yote ya kigeni, hasa tamaduni. Likizo na sikukuu zinazopishana na kalenda ya kidini ni marufuku. Taliban maana yake, mwanafunzi, ni neno linalotoka katika kabila moja kubwa tu la Pashtun la nchini Afghanistan. Kundi hili liliibuka miongoni mwa vikundi vya wapiganaji waliodai kutaka kupinga utawala wa kidhalimu wa taifa hilo mwanzoni mwa miaka ya 90, lakini badala yake vikundi hivyo vingi vikawa viovu kwa ubakaji na magenge ya uhalifu. Taliban wao kikiwa ni kikundi kidogo tu kilianza kupata wafuasi na kukua kwa kasi kutokana na kupambana na vikundi hivyo kwa lengo la kuondosha dhulma, na watu wakaamini mkombozi amepatikana, ila hawakujua kuna sheria ambazo zingewafanya baadhi yao kuingia tena kwenye mvutano. Sheria hizi zinazotokana na msimamo mkali wa kundi hilo la Taliban zilianza kutumika tangu mwaka 1996 pale ambapo kundi hilo lilipochukua nchi ya Afghanistan na kuitawala hadi hapo mwaka 2001 pale ambapo Marekani ilipoivamia Afghanistan na kuupindua utawala wa Taliban chini ya rais wa kiongozi wa kundi hilo Mullah Muhammad Omar. Chanzo cha Marekani kuvamia taifa hilo kilikuwa Marekani walikuwa wakimtafuta Osama bin Laden, alikuwa kiongozi wa kundi la Al-Qaeda. Alituhumiwa kulipua majengo ya Marekani kwa kutumia ndege zilizosababisha hasara kubwa na vifo vya watu takriban 3,000 baada ya ndege hizo kugonga katika majengo ya Pentagon na jengo la World Trade Center katika mashambulio ambayo yalifanyika Septemba 11 mwaka 2001. Marekani wakawatuhumu Taliban ficha Osama bin Laden na kushirikiana naye, na ndipo walipoingia katika mvutano mkubwa na Marekani chini ya George W. Bush wakaamua kuingia kijeshi Afghanistan, ambako walishinda vita hiyo na kufanikiwa kuwaondosha madarakani Taliban, huku Mullah Muhammad Omar, kiongozi wa kundi hilo la Taliban, akitokomea kusikojulikana, na vivyo hivyo kwa Osama bin Laden, rafiki yake huyo. Tukipata nafasi tutakuja kuzungumzia kwa kirefu zaidi kuhusiana na kundi hilo pamoja na urafiki wao na kundi la Al-Qaeda chini ya Osama bin Laden. Kundi la Taliban linasemekana kuundwa katika mwaka 1994. Wakati huo kulikuwa na machafuko nchini Afghanistan yaliyoletwa na vikundi hivyo tofauti vya wapiganaji wa Mujahideen, kila kikundi kikitaka kuchukua utawala wa Afghanistan, hasa baada ya kuanguka kwa utawala aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Najibullah, ambaye aliondoshelewa mbali mwaka 1992, ikiwa ni muda mfupi tu mara baada ya majeshi ya Usovieti yakiongozwa na Urusi kuondoka zao. Ndo hayo, majeshi ya Marekani yameondoka, Taliban hao. Kundi hilo baada ya mashauriano aliamua kumteua Mullah Muhammad Omar kuliongoza kundi hilo, ambaye alishika hatamu rasmi mwaka 1996, ambapo taarifa zikatoka kuwa walifanikiwa kumkamata kiongozi yule aliyeondoshwa madarakani, yani Najibullah, akiwa amejificha katika jengo kuu la ujumbe wa Umoja wa Mataifa na kisha kumnyonga. Walimchukia wakiamini alitaka kulipotosha taifa lao waliloamini lilipaswa kwenda na sera za kidini na sio kumsikiliza yoyote kutoka magharibi. Taliban ikachukua nchi ikiongozwa na Mullah Muhammad Omar chini ya sheria kali ambazo nimekujuza mwanzo kabisa. Hapo unaambiwa hakukuwa na cha Umoja wa Mataifa wanasema nini wala cha nani anasema nini. Ilikuwa ni kufuata miongozo kundi hilo lenye kiongozi mwenye historia kuharibiwa jicho lake akiwa vitani, yani Mullah Muhammad Omar. Mullah Muhammad Omar unaambiwa alizaliwa akiwa mzima kabisa na macho yote mawili, lakini jicho moja liliharibika wakati wa mapigano. Kiongozi huyu alikuwa akifanya shughuli za kufundisha masomo ya kidini katika eneo la Sangsar lililoko huko huko katika taifa la Afghanistan. Anadaiwa aliishi na ndoto ya kuongoza Afghanistan kutokana na kauli aliyopewa na mwanamke mmoja aliyemuomba kupambana ili siku moja aje kuwasaidia kutokana na machafuko yaliyokuwa yakiendelea nchini humo yakiambatana na utekaji wa wanawake na kuwabaka yaliyofanywa na baadhi ya wanamgambo wa vikundi vya wapiganaji. Tunahitaji msaada wako, lazima uinuke, lazima umalize machafuko. Mwenyezi Mungu atakusaidia, Alisikika mama huyo akimuomba Mullah Muhammad Omar. Mullah Muhammad Omar anadaiwa kuanzisha harakati zake za kukamata utawala wa Afghanistan kwa kuwa na vijana wasiozidi 50 waliojulikana kama wanafunzi wa Pashtun. Yani Pashtun ndo lile kabila ambalo nilikufahamisha mwanzo kuwa ni moja kati ya makabila yaliyoko Afghanistan. Baadhi ya wanafunzi hawa ambao wanadaiwa kuwa 30 wakiwa na bunduki 16 walifanikiwa kuwaokoa wasichana wawili ambao walikuwa wametekwa na kikundi kimoja cha wapiganaji na walikuwa wakifanyiwa ubakaji. Mbali na kisa hicho, kulitokea kisa kingine ambacho kikundi chake cha Taliban kikiwa na idadi ndogo sana kilimwokoa kijana mmoja wa kiume ambaye alibaki kidogo tu alawitiwe na makamanda vikundi vya wapiganaji. Kilichotokea siku hiyo, viongozi hao wa kikundi hicho waliingia katika ugomvi wa kumgombania kijana huyo, kila mmoja akitaka mlawiti yeye kabla ya Taliban kufika na kumuokoa kijana huyo. Siku zikasonga huku kikundi chake na jina lake vikizidi kushika kasi, huku taratibu kikiendelea kujipatia wafuasi na wapiganaji waliomuunga mkono, wakiamini sasa wale mhitaji wamempata. Walianza kwa kuchukua eneo moja baada ya jingine katika harakati zao za kuishika nchi, na hadi kufikia mwaka 1994 walianza kwa kuchukua eneo moja baada ya jingine katika harakati zao za kuishika Afghanistan. Hadi kufikia mwaka 1994 walikuwa wamefanikiwa kuyashika maeneo ya Kandahar na eneo la Herat. Mullah Muhammad Umar aliendelea kuyakamata majimbo kwa kasi, akiwa tayari amefanikiwa kuvuna wapiganaji wengi waliomuunga mkono, na inakisiwa kuwa hadi kufikia mwaka 1995 alikuwa amekwisha kuchukua majimbo 12 kati ya 13 ya taifa hilo. Wafuasi wake walimwamini kiasi cha kumuita kiongozi mwaminifu, na inadaiwa hadi kufikia mwaka 1996 alikuwa amemaliza kazi ya kuchukua majimbo yote ya Afghanistan. Mullah Muhammad Umar aliamua Afghanistan liwe taifa la kidini, na mwaka 1997 aliita Afghanistan Islamic Emirate of Afghanistan, jina ambalo lilitambuliwa na nchi kama Pakistan na Saudi Arabia. Mullah akaongoza taifa hilo la Afghanistan tangu mwaka 1996 hadi hapo mwaka 2001 alipoondoshwa madarakani na utawala wa Taliban kuondoshwa. Kiongozi huyo alizaliwa mwaka wa 1960 katika eneo la Kandahar nchini Afghanistan na kufariki Aprili 23 mwaka 2013 huko katika eneo la Zabul, Afghanistan. Baada ya kufariki kwake, wakati Taliban wakiwa wanajipanga upya kuichukua tena Afghanistan, wakamteua kiongozi mwingine kuchukua hatamu, Akhtar Muhammad Mansur, mnamo tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2015 hadi 21 Mei mwaka 2016, baada ya kushambuliwa na Marekani kupitia bomu lililokuwa katika drone akikatiza kutoka katika taifa la Iran kuingia katika taifa la Pakistan. Bwana huyo aliuawa. Baada ya hapo, Taliban wakaamua kumteua kiongozi mwingine, na hii ni kutokana na kundi hilo kukaa kitaasisi. Hapa akateuliwa bwana mmoja Hibatullah Akhundzada, ambaye ndiye huyo aliongoza Taliban kuingia tena ikulu ndani ya mwaka 2021 baada ya kumwondoa aliyekuwa rais wa taifa hilo Ashraf Ghani, ambaye ameikimbia ikulu. Kuingia huko kumetokana na Marekani kuamua kuondosha majeshi yake na kuiacha Afghanistan ikiwa na jeshi dhaifu lililozidiwa nguvu na hatimaye kuangushwa. Rais wa Marekani Joe Biden akasisitiza maamuzi yake ya kuondosha jeshi lake katika taifa hilo la Afghanistan, akisema kuwa katika kipindi cha miaka 20 tangu mwaka 2001 hadi mwaka 2021 waliendesha mafunzo na kulijenga jeshi la Afghanistan. Lakini cha kushangaza ni kuwa wanajeshi wa taifa hilo wameogopa kupambana na Taliban walio na idadi ndogo kabisa wapiganaji, licha ya kuwa na mafunzo mbalimbali na silaha za kutosha. Na sasa baadhi yao wamejiunga na kundi hilo la Taliban na kuingia ikulu. Yako mengi, lakini kwa sasa dunia inaendelea kusubiri ni kitu gani kitafuata baada ya kuingia kwa utawala wa Taliban. Usihofu, tutakujuza kila kitakachokuwa kinaendelea. Ila kwa sasa tunaishia hapa. Jina langu ni Harith Jaha. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ili kujuze kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Lakini kwa sasa pia tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti ambayo Unaweza ukagoogle tu kwa kuandika www.sns.co.tz. Asante.